입니다.
아무도 믿지
Basi ni leo tunaenda na nyumba, tunakutana wote kwa pamoja katika season yetu mpya kabisa hii hapa. Hii hapa ni ile season ambayo ina advertise sana.
떠나면
Na sasa ndio hii hapa tunaenda na nyumba rasmi kabisa, na ndio sehemu ya kwanza tu mzima. Wanaita The Last Princess. Hebu tuende sambamba zaidi katika mfululizo mzima wa burudani. Mwanzo mwisho utakuwa na mimi DJ Skills. Usiniache njiani wala mimi nisikuache njiani. Tuwe pamoja mpaka mwisho yani. Ni sehemu tu ya kwanza mzee mzima. Picha mpya kabisa hii hapa ambayo utakwenda kuipenda. Hii picha ni shida, ni kali kinyama nyama ni. Haya. Wanaita The Last Princess na inatokea hapa hapa Kariakoo Agri na Likoma ndani ya White Frele kama kawaida. Tunakuletea mifululizo mizima maburudani, mamuvi makali makali. Hii hapa tena ni nyingine kali kabisa. Kumbuka ni katika mwaka 2018 tayari kuelekea 2019. Tunakwenda kufunga funga mwaka kama ifuatavyo na picha ziko nyingi sana. Sasa tunaanza na hii hapa. Hii hapa ni picha mojawapo ambapo tutakwenda kufungia mwaka 2018 tayari kuingia katika mwaka 2019. Tuombe tu uzima. Tunaanza na hii hapa kwanza ambayo wanaita The Last Princess. Utaipenda picha hii hapa mzee mzima. DJ Skills na kuletea mfululizo mzima burudani. Wengi wanapenda kuniita Skills D, Skills DJ, Skills Boy. Hebu tuende sambamba zaidi. Kutokea hapa hapa The Industry Movies Production sambamba na White Forili. Bila kupoteza time, sehemu ya kwanza ya pa utaipenda mzee picha hii wanaita The Last Princess. Karibu katika sehemu ya kwanza hii hapa, shida sana.
대한제국.
Basi karibu sasa katika sehemu hii hapa ya kwanza kabisa mzee mzima. Ni picha mpya kabisa hii hapa ambayo wanaita The Last Princess. Ni picha ambayo imechezwa kitofauti kidogo. Haya, mwanzo kabisa katika episode ya kwanza kama jinsi unavyojionea ni ndani hapa Korea. Hii hapa ni nchi ambayo inaongozwa na mfalme. Yaani haiongozwi na rais bali inaongozwa na mfalme. Basi tunakuja moja kwa moja katika jumba la kifalme. Wakati ni mida asubuhi na kuna mtoto mdogo ambaye anacheza cheza hapa. Huyu ni mtoto wa jumba la kifalme. Kumbuka ni mwanzo mwanzo tu. Basi ghafla wafanyakazi wanakutana, inavyoonekana kwamba kuna kitu kinachoendelea. Huyu mtoto akashangaa. Eh bwana, mtoto ni kwamba akachukuliwa, kuna kitu kinachoendelea hapa. Sasa ghafla polisi wanafika moja kwa moja katika jumba hili la kifalme. Hawa ni polisi ambao walipatiwa taarifa kuhusiana na hapa katika ile jumba kwamba kuna kitu fulani, kwamba kuna mtu aliozikwa na huyo mtu anasema kwamba kifo chake ni kifo cha kutatanisha kidogo. Sasa polisi ni kwamba wamekuja kubomoa hilo kaburi ili kutizama kwamba ni mwili wa nani, kwa sababu mtu ambapo alizikwa alikuwa hajulikana kwamba nani, lakini ni mtu tu ambaye alizikwa katika jumba la kifalme, inavyoonekana kwamba ni mtu muhimu sana. Basi kweli kabisa polisi walikuta mwili hapa. Sasa ni mwili wa nani? Waandishi wa habari wanataka kujua. Kumbuka ni mwanzo mwanzo tu mzee mzima. Huyu mtu anasema kwamba kifo chake ni cha kutatanisha kidogo, huenda labda ni mtu ambapo aliuawa au inakuwaje. Mwili umeharibika, ni mtu ambaye ameambizikwa miaka mingi sana, tena ni mwanamke.
뜰에서 백골 한 구가 발견됐습니다.
Basi wanasema kwamba kuna mwili ambao umepatikana na katika mwili huo umekutanika kitu cha thamani, mkufu fulani hivi wa thamani kweli kweli.
박 기자 함께.
목걸이,
Wanasema kwamba ni mkufu ambao alipatiwaga mke wake na mfalme.
노란 사파이어 목걸이, 자그마치 100
Maana yake ni kwamba huyu hapa ni mke wa mfalme na huo mkufu hapo alipatiwaga na mume wake.
진기
Lakini wanasema kwamba kifo chake ni cha kutatanisha na ni mkufu ambao mfalme alimpatia mkewe siku ambapo walipokuwa wakifunga harusi, na mfalme alinunua mkufu huo ndani ya Ufaransa.
프랑스 구입해져 왔던 것.
Eh bwana, mke wa mfalme ndio huyo hapo. Lakini wanasema kwamba kifo chake ni cha kutatanisha, huenda labda aliuawa ama vipi? Nini kilichotokea mzee mzima? Kwa nini wanasema kifo chake ni cha kutatanisha? Aha, ni sehemu ya kwanza wanaita The Last Princess ama The Last Empress. Basi ni mwaka mmoja uliopita. Sasa tunarudishwa nyuma ili kujua kwamba nini kilichotokea kwa mke wa mfalme. Kwa nini wanasema kwamba kifo chake ni cha kutatanisha? Basi ni kabla ya mfalme kufunga ndoa na wewe mwanamke aliyopoteza maisha, ilikuwaje kwaje? Tunakuja upande wa pili mzee mzima na tunakutana na mheshimiwa mfalme. Huyu hapa sasa ni mfalme ambaye wanasema kwamba alimpatiaga mke wake zawadi ya mkufu. Sasa hapa tumerudishwa nyuma. Mfalme huyu anamuita Liyok.
저는 방금 아프리카
Mfalme anasema nimerudi baada ya kutoka kutembelea nchi tano za Kiafrika na nimeingia nao makubaliano na nimekubaliana nao kwamba tutawarudishia baadhi ya wafungwa wao na wenyewe watatupatia baadhi ya mali zetu.
5개국 순방을 평가부터 말씀드리면 13년 약
Ni kwamba jamaa walikuwa wameweza kusafiri Kama nilivyokuambia kwamba nchi hapa inaongozwa na mfalme na huyu ndo mfalme mwenyewe. Wanamuita Leyuk. Basi mfalme ni kwamba alipongezwa kwa kazi nzito sana ambayo alikuwa ametokea kuifanya kutoka na kusafiri kwenda huko katika hizo nchi za Kiafrika.
어려운 협상을 성공으로
Na hizo nchi ni kwamba zilikuwa kidogo hazina, yani zilikuwa hazina amani na nchi ya Kikorea.
합니다. 국민 협상 목표
Kwa hiyo jamaa alikuwa ameenda kupatana nao.
저희 황실에서 전액 지불하겠습니다.
각국의 정상들이 만나는 긴급
Lakini kuna mwandishi wa habari mmoja ambaye alimuuliza mfalme swali kwamba nini ambacho amefanya mpaka ameweza kuwashawishi au yani hizo nchi tano za Kiafrika, nini ambacho amefanya mpaka wamemkubalia ili basi amani ipatikane.
황제와 태우는 정치 영향 나오는데 알고 계셨습니까?
Tena mtu huyo anasema inavyoonekana kwamba mama yako ni mtu wa karibu sana.
정치를
Huenda labda kuna ahadi ambayo mmetoa ahadi ya uongo kwa sababu mama yako ni Mswahili sana. Yani muongeaji, huenda mmetoa ahadi za uongo katika hizo nchi tano za Kiafrika. Eh bwana.
응답은 이걸로 마치고 구체적인 사항들은 황실 씨를 통해.
Basi watu wakatangaziwa kwamba kidogo mfalme amechoka, kwa hiyo wasijali, watapatiwa information kamili. Lakini huyu mwandishi wa habari ni kwamba alikuwa na kelele, wanamuita Mr. Ko. Jamaa baadaye alitoka pale na mamake.
상하셨죠, 어머마마.
Mama, ni lazima utakuwa umeumia sana. Naomba nisamehe kwa sababu sikuwa makini.
입니다, 폐하.
Mama anasema hapana, usijali.
어마마마 덕이
Jamaa anasema lakini mama, nashukuru sana kwa kila kitu, kwa sababu wewe ndio mtu ambapo ulifanikisha mpaka mimi nimerudi leo salama.
방을 계획하지 않으셨.
Jamaa alikuwa amesafiri.
뭐가 제일
Kumbuka ni ndani ya Korea na uwapa ni utawala wa miaka 21, yani 121.
민 꿈이라고 했을지 그게
황제전
Basi jamaa alimpatia taarifa mama yake kwamba tayari kashatoa maagizo kule nyumbani, chumba chake kifanywe usafi. Mama akashangaa sana. Sasa upande wa pili ndo katika hichi chumba cha mfalme, mfalme alitoa oda kwa baadhi ya kijakazi, yani kwa baadhi ya wafanyakazi wafanye usafi katika chumba chake. Sasa ghafla kuna mfanyakazi mmoja akawa amedondosha picha fulani. Sasa kuna mmoja katika kuangalia angalia alikuta kitu fulani hapa. Mfanyakazi mmoja au binti anamuita Eniura. Ni kwamba alikuta kamera. Kamera siri sana. Basi binti alichofanya ni kwamba baadaye alikuja moja kwa moja katika chumba kimoja. Hichi ni chumba cha mama yake na mfalme. Binti alikuwa na wasiwasi inavyoonekana kwamba baadhi ya vitu vyote katika kile chumba cha mfalme vimetegewa kamera. Sasa kwa sasa kuna mtu aliotega. Binti alikuja katika chumba cha mama yake na mfalme kisirisiri, wakati mama bado alikuwa hajarudi nyumbani na mwanae. Sasa binti katika kuangalia angalia alikuta switch hapa, kawasha na gundua kwamba katika kamera, yani katika chumba cha mfalme kuna kamera, na mtu ambapo alitega hizo kamera ni mama yake na mfalme. Kwa mambo yote ambayo mfalme anafanya huko ndani ni kwamba mama yake anashuhudia. Binti ikabidi apige picha kwa ajili ya kuja kumuonyesha mfalme ushahidi. Eh bwana, huyu binti anamuita Mini Yura, ni sekretari wa mfalme. Basi tunaachana kule katika jumba la kifalme, tunakuja pona pili kwa binti mmoja ambaye anamuita Ausani, binti mapepe kweli kweli huyu. Leo yuko hapa na baadaye ana test nguo. Sasa hizo nguo zinambana kweli kweli. Ukimtazama binti kwa makini, ndio mwanzoni kabisa katika episode ya kwanza ndio binti ambaye anasema kwamba alikuwa ni mke wa mfalme, lakini ni kwamba alikuja kupoteza maisha. Sasa hii ni kabla ya kufunga ndoa na mfalme na ni kabla ya kupoteza maisha, kwa sababu anasema kwamba kifo chake ni kifo cha kutatanisha. Kumbuka hii ni story ambayo tumerudishwa nyuma ili kujua kwamba ilikuwaje kwaje. Kwa hiyo ni kabla hata binti kukutana na huyo mfalme na baada ya kuja kufunga ndoa. Basi huyu binti ni mwanamuziki maarufu sana, na muda si mrefu binti kuna show moja ambayo ataenda kuifanya.
시작인데 들어봐, 들어봐.
Sasa akapatiwa baadhi ya mabango na nini, mabango ambayo anatakiwa akabandike mtaani ili kuwahamasisha watu, ili watu basi wasije kukosekana katika hiyo show.
좀 팔고.
Huyu binti anafanya kazi katika ile jukwaa na anatumbuiza, anatoa burudani baada ya weekend, yani siku za weekend, basi binti ndo anatoa burudani hiyo ni katika jukwaa. Ni mwanamuziki maarufu sana. Muziki wake sio wa kuimba, aidha muziki wake sio ule wa kurekodi rekodi, bali muziki wake ni wa jukwaa tu, yani ni mtoa show. Basi binti alibandika mabango hayo.
폐하, 지금
Hasma mfalme anakuja. Binti anampenda sana mfalme. Basi tunakuja moja kwa moja katika nyumba ya kifalme. Hatimaye sasa mfalme anarudi nyumbani. Hapa ni katika jumba la kifalme. Mfalme kuna mama yake. Mazingira yamebadilishwa sana. Jamaa anakuja katika chumba chake, anakuta chumba kimebadilishwa, chumba kimerembwa.
마음에 드십니까?
Mfalme, umepapenda?
취향대로 꾸며본다고.
Nimejaribu basi kuparemba na nini. Wewe Nani ambaye amekuambia kwamba ubadilishe rangi katika ile eneo?
폐하 침실을 네 맘대로.
Mama wa mfalme alianza kugomba, alianza kumgombeza sekretari wa mfalme.
민팀
Huyu binti ambaye anamuita Min Yura ni binti ambaye alikuta ile kamera siri, na mama ametega kamera nyingi sana katika hicho chumba cha mwanae, na huyu binti anajua, hata mfalme mwenyewe anajua kwamba mama yake amemtegea kamera, haijulikani kwamba ni kwa sababu gani.
와의 점심 식사에 초대된 참석자들 프로필입니다. 이번에도 3,000명이 넘게 지원했는데 됐습니다.
Basi binti akatoa ratiba kwamba muda si mrefu ni kwamba mfalme ataenda kufanya party fulani. Kuna party moja ambayo itaenda kufanyika na binti tayari ameshawaalika
기약
피곤하
baadhi ya watu wa karibu wa mfalme.
그만 들어주세요.
Mama, lazima wewe hapo utakuwa umechoka.
못하고 일을 보시는데 어찌 편히 쉴 수 있겠습니까?
Mama anasema hapana. Mimi nawezaje kupumzika na kati bado hujapumzika?
저희 안심하는 거 잘 아시.
Muda si mrefu ni kwamba kuna party moja ambayo itaenda kufanyika, party kwa ajili ya kumkaribisha mfalme, na kuna baadhi ya watu wa karibu wa mfalme ambao tayari washakaribishwa katika party hiyo. Mama wa mfalme anamchukia sana yule sekretari wa mfalme, binti ambaye anamuita Min Yura. Haya. Lakini mama kuangalia angalia katika chumba chake alikuta kuna utofauti. Akamuita kijakazi wake, "Wewe Miss Choi, kuna mtu ambaye alikuwa hapa katika chumba changu?" Miss Choi anasema hapana.
민 팀장이 잠깐
Lakini Miss Mini ndo mtu ambaye alikuwa hapa ndani, yani yule sekretari wa mfalme. Alisema kwamba anakuletea maua, maua ambayo unapenda. Mama akajua hapa, hapa kuna kitu. Anasema wewe Min Yura,
인연이 뭘 캐려.
kitu gani ambacho wewe unafuatilia mchawi wewe? Mama ni kwamba mpendi yule sekretari wa mwanae. Sasa alijiuliza kuna kitu gani?
노라고야.
Haya, tunakuja pona pili kunje. Kuna ile jamaa hili linatolewa, anataka kuingia ndani katika jumba la kifalme kwa sababu kuna mtu ambaye anataka kwenda kumuona, ni rafiki yake fulani ambaye anafanya kazi huku, kwa anataka kwenda kumuona rafiki yake. Sasa anazuiliwa. Anasema anataka kwenda kumuona eti.
열불나네 진짜.
Mfanya mimi nakuwa na hasira. Huyu jamaa anamuita na Wangsik, bouncer la hatari. Haya.
황실
Kicheki kuna matangazo kwamba
라고 힘도 못 쓰는 것들을 어디다 쓴다.
wanatafuta walinzi kwa ajili ya kumlinda mfalme.
건강한 대한제국 국민
Kasoma maelezo kwamba mtu anatakiwa uweje na nini, usiwe na mwili mwili.
이런 빼빼한 것들만 좋아.
Sasa jamaa kama ndi kweli kweli, kwa sababu hata kama akiomba kazi hawezi kupata kwa sababu ya mwili lake. Ghafla, kapamiana na binti fulani. Yule binti mapepe ambaye anamuita au sanii. Ash.
앞 좀 똑바로 보고 다녀.
Wewe angalia unapoenda. Binti akashtuka kutana na bouncer, jamaa lipolipo. Aya.
뭔 사람을 그래
Wewe kwa nini unaniangalia mimi kama hivi? Au umeona libea?
죄송합니다, 좀.
Binti asema pana, naomba nisamee. Nini? Tunaomba msamaha. Bila kwambia ndio nachelewa. Samee bana. Ah, binti akaondoka. Akamwambia ruhusi kuingia huko ndani bana, utazuiwa. Ghafla binti akakubaliwa baada ya kuonyesha kadi fulani. Jamaa akashangaa, nini kimetokea? Basi ni moja kwa moja huko ndani mzee mzima. Unajua binti alikubaliwa kuingia ndani hapa kwa sababu sana kadi maalum. Na binti pia alikuwa ni miongoni mwa watu wa karibu wa mfalme ambao wamealikwa na watu mbalimbali ambao wamekaribishwa, na ni pati tu ndogo ambayo inafanyika kwa ajili ya kumkaribisha mfalme baada ya mfalme basi kutoka, kwa sababu alikuwa ameweza kusafiri na alikuwa ameenda kutembelea nchi tano za Kiafrika. Sasa amerudi, kwa ni pati ambayo inafanywa kwa ajili ya kumkaribisha. Hapa kuna watu mbalimbali.
근육의 희귀 질환을 알고 계신 분입니다.
Pembeni kulikuwa na bwana mmoja. Huyu jamaa ni mgonjwa sana. Anasema, mheshimiwa, nimefurahi sana kukutana na wewe.
아니, 불편하신 몸으로 여기까지 오시 제가 죄송합니다.
Jamaa anasema hapana. Lazima itakuwa ni ngumu sana mpaka wewe hapo kufika hapa kwa sababu ni mgonjwa sana. Huyu jamaa inavyoonekana kwamba ana ugonjwa wake tu, yupogo tu katika wheelchair. Hawa ni watu wa karibu sana wa mfalme, marafiki hawa.
씨는 아직 안
Vipi? Osani bado hajafika hapa? Sasa jamaa anamuuliza yule binti mapepe, kwa sababu binti tunafika. Anasema nisamehe na sana nimechelewa. Kucheki mbele akamuona mfalme. Pea mfalme. Binti anampenda sana huyu jamaa. Sasa binti ni mapepe. Sasa ngapi mzee? Sijui akafanyaje kwenye kimeza fulani hicho. Sasa binti apelekwe pelekwe. Ghafla akadondoka, yani binti ana wenge. Aya, keki. Uwi. Binti mapepe sana huyu anamuita Osani. Uf. Binti naye pia amealikwa katika party hapa.
괜찮아요?
Huko salama?
오선희 씨?
Miss Osani? Nini? Ndio niko salama. Basi binti akakumbuka tukio fulani kipindi cha nyuma. Ilikuwa ndo mara ya kwanza kabisa kukutana na mfalme. Ilikuwa siku moja alipokuwa akitumbuiza katika jukwaa. Nimekumbuka huyu binti anafanya kazi ya kutumbuiza katika jukwaa kama hivyo. Sasa ulikuwa na kipindi cha Krismasi. Kwa hiyo alikuwa akifanya burudani kama hapo. Kwa bahati mbaya mzee, wakati akiwa stage, saa ngapi sidondoke, huyu binti ana mapepe.
Ghafla kajikuta mzee akidakwa na mtu fulani.
괜찮아요?
Jamaa akamuuliza kwa salama.
다치지 않았어.
Kumbe alikuwa ni mfalme bwana. Pia mfalme alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamekuja kutazama show hapa. Kwa hiyo binti anakumbuka. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa kukutana na mtu huyu, na kuanzia siku hiyo akawa amempendaga sana. Sasa yuko na baadhi ya picha ambazo ni kumbukumbu. Akamuuliza mfalme, unakumbuka hizi picha? Mfalme anasema ndio nakumbuka. Ah, binti mapepe. Osani.
감사합니다.
Nashukuru.
오선희 씨.
Osani shi. Ndio. Binti akashangaa nini tena? Baba jamaa kuna kauchafu ameona. Binti ni kucheka tu.
이걸로.
Bwana, kumbuka hii hapa ni story ambayo tunapata kwamba ilikuwaje kwaje mpaka huyu mwanamke akapoteza maisha, kwa sababu anasema kwamba kifo chake kinatatanisha kidogo. Tutafahamu tu kwamba ilikuwaje kwaje kwamba wakafunga ndoa na mwisho wa siku basi binti akapoteza maisha. Haya, tunakuja pona pili kwa mwandishi fulani hivyo habari. Huyu ni yule mwandishi ambaye alikuwa na kelele ya kumuhoji mfalme maswali kadha na kadha.
무슨 일이시죠?
Wewe tatizo nini? Kuna mtu mmoja ambaye alifika hapa akamuuliza, wewe ndo Mr. Ko?
제보할 게 있는데
Basi kuna information ambazo nimekuletea kuhusiana na jumba la kifalme. Huyu jamaa anapenda sana skendo.
편할 때 연락
Hasma nipigie simu muda wote. Kakwidwa. Kumbe jamaa ni kwamba alikuwa ametumwa kwa ajili ya kuja kumdhibiti huyu mwandishi habari.
좋은 거죠.
Akamwambia andika habari nzuri juu ya mkono wako. Che, pigizwa. Huyu ni Nyamera ambaye ametumwa hapa kwa ajili ya kuja kumdhibiti huyu mwandishi habari kwa sababu ana kelele sana, anafuatilia mambo makubwa. Ni kwamba mjomba alitoa sindano fulani, akamchoma sindano hiyo. Wewe nini ambacho unafanya?
위치 추적과 도청
Akamwambia kuanzia sasa tutakusikiliza kwamba nini ambacho unafanya na ni kitu gani ambacho unaongea, na kuanzia sasa utakuwa ni mtu tu wa kukaa.
그러니 앞으로
Kwa hiyo hapo ni sindano ambayo huenda itamletea matatizo ya kuparalyze, sio kwamba atapoteza maisha pana, bali atakuwa tu ni mtu wa kitandani. Kwa hiyo ni sindano ambayo itamfanya mwili wake uwe tu.
유명한
Bwana.
어떤 말씀이 있어요.
Basi tunakuja pona pili. Binti kuna mfalme.
이번에 제가 첫 주인공을 맡았거든요. 시간 될 때 보러
Anasema hii hapa ni kadi ambayo nakupatia kwa sababu muda si mrefu kuna show moja ambayo nitaenda kuifanya, kuona kualika katika hiyo show usikosekane.
와주시면 너무 좋겠.
Mimi nadhani kwamba itakuwa ni vizuri ni kama ukiwepo, yani kama ukija katika hiyo show.
가능하면 가도록 하죠.
Jamaa akamwambia usijali, nitaangalia tu ratiba zangu afu nitakuja. Nitakwambia sawa, nashukuru.
팀장님을 계속 찾고 있습니다.
Bibi unaitwa na Mr. Nawanshin. Binti alipatiwa taarifa na walinzi wa nje katika jumba la kifalme kwamba kuna mtu mmoja ambaye anamtafuta. Hey, Yura! Yura, hasa nimekusubiria kinyama. Ni lile jamaa bounce bounce ile linene linene. Jamaa ambaye alikuwa anataka kuingia ndani. Anasema sasa mnaona?
이거 어디라고 큰 소리야?
Binti akamwambia nishakwambia kwamba usije hapa. Hebu nifuate.
그것이 아니라 아니 한 달 동안 연락이 안 돼.
Basi huyu binti ni kwamba huyu jamaa hapa ni mpenzi wake, na binti anafanya kazi katika ile jumba la kifalme.
그로 뺑이시게
Na jamaa mara kwa mara amekuwa akija hapa, lakini anakosa nafasi ya kuingia ndani kwa sababu anasema kwamba kuna mtu ambaye anamjua anafanya huko kazi ndani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuruhusiwa.
만든가.
Sasa ngoja nimekumisi eti. Nimekumisi eti mamake.
이 살이 왜 이렇게
Lakini Yura, mbona sasa hivi umepungua kinyama?
힘들어?
Au labda hiyo kazi yako ni ngumu nini? Sasa hivi umepungua, eh? Binti anasema usiniite wala usinipige pige simu. Kwambia wewe.
너 혹시 남자 생긴?
Au labda kuna mwanaume ambaye umempata nini?
아, 아마도
Mbona unanikatia katia? Mimi niko tayari kabisa kuachana kila kitu.
무슨 못 참.
Lakini sitokubali kabisa nikuone wewe uko na mwanaume mwingine.
그냥
Yaani huyo mwanaume ambaye nitagundua kwamba uko naye nitamvunja, nitampasua. Wewe unafahamu hasira yangu.
일 때문에 바빠 죽겠는데 무슨 바람이야.
Binti asema hapana, sio hivyo.
미워.
Sio hivyo jinsi unavyofikiria, ni kwamba nimepungua tu kwa sababu ya kazi.
내가
Wewe nenda zako tu nyumbani. Nitakupigia simu baadaye, sawa?
알았어.
Sawa mrembo.
이쁜 거
Sawa sawa mrembo wangu.
얼마만이야.
Unajua ni muda sana eti sijakuona sasa mrembo, kwa nimekumisi mwa. Kampiga na busu. Binti ni kwamba ampende mtu huyu na ni kwamba wamezaa mtoto mmoja. Binti ana mtoto lakini mtoto yuko kwa mama mkwe, yani kwa mama wa huyo mpenzi wake ambaye anamuita na Wangshik. Hasa pona pili. Binti anataka apige selfie na mfalme. Anataka apige picha na mfalme. Lakini miongoni mwa watu ambao walikuwa wameweza kualikwa hapa kumbe hawakuwa watu wazuri. Yule jamaa ambaye alikuwa akijifanya mgonjwa, kumbe huwezi kuamini alikuwa sio mtu mzuri. Na hapa amekuja na kikosi mzima mzima. Kwa ajili ya kuja kumuua mfalme. Bwana, pale pale kikanuka mzee mzima. Yule jamaa ambaye alikuwa akijifanya mgonjwa, kumbe alikuwa sio mgonjwa. Anasema msisogee, msisogee. Weka chini. 1 2 3. Che. Bwana.
Jamaa amekuja mzima mzima kumuua mfalme, ajulikana kwamba ni kwa sababu gani. Ni ghafla tu. Tulieni kila mmoja. Che. Hakuna mtu yote kutoka. Hawa ambao walikuwa wakifanya wapishi wapishi hawa, kumbe nao pia ni manyamera. Wako kitu kimoja na huyu jamaa walikuwa wakifanya mgonjwa.
가면을 벗은 황제의 진짜 얼굴.
Anasema siku ya leo nitawaonyesha kwamba huyu mfalme wenu ni mbaya kiasi gani. Mfalme anamuuliza, wewe ni nani?
몰아치나 이 새끼야.
Jamaa anasema usiniulize swali mpuzi. Jibu kwanza maswali yangu haraka.
강주수!
Kakaangu mimi Kang Jusung alipoteza maisha hapa hapa katika ile jumba lenu la kifalme.
황실에서 실종됐.
Nini ambacho mlimfanyia kakaangu kwa sababu kakaangu alipotea? Huyu jamani kwamba amekuja kulipiza kisasi kwa sababu kaka yake alipotea na kaka yake alikuwa akifanya kazi hapa katika jumba la kifalme na kaka yake alikuwa ni mlinzi. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba kuna kitu ambacho kilitokea kwa kaka yake, labda kaka yake aliuawa. Kwa hiyo amekuja kulipiza kisasi, amekuja kufahamu ukweli. Hebu bwana, pande wa pili binti anapatiwa taarifa kwamba kimenuka huko. Jamaa anasema kitu gani hicho? Sasa ni balaa mzima mzima katika jumba la kifalme. Aha. Majasusi wamevamia. Mfalme yupo chini ya ulinzi. Jamaa kazuiwa. Wewe yura, niacheni huko. Eh bwana, katolewa. Huwezi kuruhusiwa kuingia hapa ndani bila kitambulisho maalum. Jamaa kapiga mahesabu chap chapo. Kaona aruke. Ha. Yes. Basi kikaja kikosi maalum kabisa cha Special Force.
제대로 말해.
Wakati jamaa anasema naomba niambie kule. Kakaangu yuko wapi? Na hata kama alikufa niambie mwili wake uko wapi nikamzike. Nyie mlimuua kakaangu. Kakaangu alikuwa akifanya kazi hapa lakini mlimuua. Na wewe ulikuwa ukimuitaga kakaangu hapa kila usiku. Usisogee na kuua. Eh bwana. Jamaa anataka afahamu kweli kwamba kaka yake hayuko wapi. Walinzi wanakuja wanapigwa chuma mzee. Majasusi hao wako vizuri. Eh bwana. Katoa amri.
산소좀 보이지?
Anasema unaona pale ile oxygen.
이실을 말하지.
Yaani kama usiponiambia ukweli ni kwamba wote hapa ndani tunakufa. Wote hapa ndani tunakufa. Wote hapa ndani tunakufa. Wewe hapo, wewe binti hapo, wewe.
폰 들고 동영상 찍어.
Nakwambia hivi, rekodi video. Sawa? Njoo hapa. Sasa binti anataka rekodi video. Akamwambia rekodi video.
할게요.
Sawa. Fanya haraka, sogea kwa karibu, rekodi video.
카메라 제대로 말해.
Haya, sasa sema. Kakaangu yuko wapi? Kakaangu yuko wapi?
불만 있으면 나랑 얘기하고 다른
Wewe kama una bifu na mimi, nikamate mimi, lakini sio wateso nao wengine, hao wengine waachie. Kwa hiyo naomba mimi msamaha. Akamwambia kama ukiniomba msamaha mimi nitakuruhusu, lakini kama ukileta ubisha utatoka hapa kwa mzima. Jamaa anasema ni mpuzi. Yaani kama kwa sababu usema kweli nenda kukata kichwa yako hii. Ye bwana. Vita itapea. Aha. Nani wa kuingia huko ndani? Ehe.
폭발 위험이 있어 진입이 어렵습니다.
Sasa kuna moto huko. Mama mfalme akafika anasema vunjeni mlango. Mfalme yupo katika hali ya hatari. Vunjeni mlango. Eh bwana. Wewe unafikiri kwamba hapo inakuwaje? Huyu mtu anamtaka kakake. Sasa sijui kwamba kakake alipelekwa wapi. Ase. Kumbuka bado ni mwanzo mwanzo tu mzee mzima. Katika picha mpya kabisa hii hapa ambayo wanaita The Last Princess. Utakwenda kuipenda, ni mwanzo tu. Wewe tukutane katika episode ya pili afu utakwenda kuelewa zaidi na zaidi. Nini kilichotokea kwa mke wa mfalme, ilikuwaje kwaje mpaka akafa, kwa sababu anasema kwamba kifo chake ni cha kutatanisha. Hii ni story ambayo bado tutapata, tunaipata. Na vipi pia kuhusu huyu bwana ambaye amekuja katika jumba la kifalme anadai kwamba anataka ajue kwamba kaka yake yuko wapi, kwa sababu kaka yake alikuwa akifanya kazi katika jumba la kifalme, lakini mwisho wa siku ni kwamba kaka yake alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa anataka kujua kwamba kaka yake yuko wapi, kwa sababu ana wasiwasi huenda kaka yake aliuawa. Na hata kama aliuawa, anataka tu kwamba ajue mwili wa kaka yake uko wapi ili akauchukue na kwenda kuuzika. Ni mwanzo tu mzee mzima. Ehe, wanaita The Last Princess na ikukaribisha katika sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza inaishia hapa, utaipenda shida hatari sana hii. Tutaelewana katika sehemu ya pili. Kama hii imekushinda kuelewa, tukutane katika sehemu ya pili utaelewa zaidi. Karibu sana.
우리 쌍이의 황실 입성을 위하여!
도무지가 마음에 안 드는 여자